Idadi ya watu ambao wamefariki katika moto wa nyika ulioteketeza mji wa Los Angeles imeongezeka hadi 24, ingawa juhudi za kudhibiti moto huo sasa zinaonekana. Upepo mkali umeendelea kulirudisha nyuma zoezi hilo, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema unatarajiwa kuongezeka zaidi. David Nkya ana maelezo kwa kina.
Hatua za dharura zimeanzishwa ili kuwasaidia walioathiriwa na moto huo sambamba na kuwalinda dhidi ya walaghai mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu wanaopandisha bei za bidhaa. Watu kadhaa wamekamatwa kwa tuhuma za uporaji katika maeneo ambayo watu wamehamishwa, ikiwa ni pamoja na mtu aliyevaa kama mhudumu wa zimamoto. Mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles, Christine Crowell, ametoa ujumbe huu katika mkutano na wanahabari.
This wind event is approaching us.
Tukio hili la upepo linatukaribia na linaathiri sana juhudi zetu za kuuzima moto huu mkubwa. Nataka niwahakikishie kwamba idara yetu sambamba na washirika wetu wote kutoka maeneo mbalimbali tutafanya kila linalowezekana katika kuudhibiti moto huu ambao umesababisha uharibifu mkubwa. Tupo tayari.
State and outside of the state. We are ready.
Watabiri wa hali ya hewa huko California wameonya kwamba upepo mkali uliochochea moto huo unatarajiwa kushika kasi zaidi tena wiki hii na huenda ukatatiza pakubwa zoezi la uzimaji. Maafisa wametoa maagizo ya mara kwa mara kwa waendesha ndege zisizo na rubani kutoruka karibu na maeneo ya moto, huku moja ya ndege hizo ikiwa imeanguka na kuteketezwa kwa moto. Kufikia sasa kuna wazima moto 14,000 katika eneo la kusini mwa California wakisaidiwa na ndege 84 sambamba na vyombo vingine vya kuzima moto zaidi ya 1300.
Ni taarifa yake David Nkya.